Natambulika kama Daudi Mwaniyonde Yona.
Asante. Poleni sana na ajali.
Asante, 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 asante.
Poleni sana. Lakini wewe kama shuhuda, ni kitu gani ambacho pengine unaweza ukazungumza ukaiambia jamii ambayo inayotuzunguka?
Ni kwamba sisi tulikuwa mbele, ajali inapotokea tukapata kwamba kuna ajali imetokea nyuma, tukashuka pale stendi Mbalizi, tunarudi, ikaonekana wanasema kilichosababisha ni lori ambalo likagonga haisi kwa nyuma na ni Costa kwa nyuma, baadaye lile lori likapata nafasi ya kukimbia kuelekea uelekeo wa Songwe. Baadaye hili gari ambalo ni Costa ikasukuma kuja huko Korongoni.
Ase, poleni sana.
Asante.
Lakini wewe kama mwananchi nini kitu gani ambacho unaweza ukashauri labda pengine au ukazungumzia zaidi kuhusiana na tukio hili?
Ninaweza kushauri ya kwamba siku nyingi wamesema hii barabara itakuwa ni ya Costa ama haisi, gari za kawaida, lakini malori yatapitia kutoka Uyole kwenda Izumbwe mpaka Iwindi kwa kuhamisha barabara hii, badala ya kwamba haya malori yaweze kupita njia hii.
Naam.
Kwa mazingira haya imeonekana mpaka leo haijatokea hilo. Baadaye mwaka huu wanapoanza mchakato wa kwamba wapasue barabara nne, ni kitu ambacho bado si haja yetu sisi wananchi na wakazi wa kijiji cha Mbalizi ama wa wilaya hii au mkoa huu. Maana lengo la serikali ilikuwa ni kuhamisha barabara hii kwamba ipite huko Izumbwe mpaka Iwindi, na huko wameshaweka alama kwa muda mrefu, na huu ni mwaka wa 4.
Lakini pia tunaona serikali imekwisha saini mkataba wa njia nne, imesaini mkataba wa ujenzi wa barabara njia nne, kwa maana kwamba kutoka Nsalaga mpaka airport, yani uwanja wa ndege Songwe. Hili pengine unalionaje, haiwezi kutatua changamoto hii?
Inaweza ikatatua, lakini kumbuka ya kwamba kabla ya kusaini hii wangepitisha ile barabara ambayo waliipanga kwa muda mrefu, haya yote yasingekuwa yanatokea madhara. Na wakati huu hii ambayo inayoelezewa sasa hivi ni imesainiwa, ambayo haieleweki itatekelezwa lini na itafanyiwa lini. Hivyo wameanza kusambua juzi juzi na mpaka sasa haonekani tena. Mpaka hii ajali inatokea kwa sababu ni kusuasua kwa barabara nne ambazo zilikuwa zimepangwa. Na wakati huu ilikuwa ipite kule Uyole, Izumbwe, Iwindi, Mwampalala mpaka kule Marowe, na ndiyo ambayo ilizaniwa, na hata hivyo wakawa wameweka alama. Si kwa njia hii, hii inayokuja ni ya juzi hii, madhara yake ndiyo haya.
Njema, poleni na ajali.
Nashukuru Mungu.
Poleni sana.
Asante.
Labda sasa kwa majina unatambulika kama nani?
Kwa majina anaitwa Andrew Joseph Kalinga, ni mwenyekiti wa Umoja wa Madereva Magari ya Mizigo Senta Tunduma ya zamani.
Aise, poleni sana na ajali.
Asante, nashukuru.
Asante. Labda pengine labda ilikuwa namna gani, pengine unaweza kawaeleza kwa uchache namna ulivyoshuhudia kutokea kwa ajali hii?
Kiukweli mimi mwenyewe sijafika muda mrefu.
Naam.
Lakini kiukweli nisikitike tu kwamba ajali imetokea. Kama nilivyoona hali ya ndugu zetu sio nzuri sana. Niombe tu serikali kwamba ifanye kile linalowezekana hii issue ya njia nne iweze kufanyika.
Ya njia nne.
Tulishuhudia mwezi wa ngapi mkataba ulisainiwa wa njia nne, tukafurahi kwa sababu tukaona kabisa maskaveta alishaanza kulima barabara, lakini alivyopita tu Mheshimiwa Rais ile na siku ya 8/8 magreda yameingizwa ndani, hakuna kinachoendelea. Kiukweli niombe serikali kama kuna uwezekano wafanye utaratibu hata ile njia ya mchepuko, iliyopita seminari imetokea Iunga, imetokezea Mbalizi. Kwa kweli tuiombe serikali ifanye haraka. Nafikiri umeona wewe mwenyewe ndugu zetu jinsi hali ilivyo. Hali kiukweli sio nzuri.
Kaka, kwa majina unatambulika kama nani?
Emmanuel Chaula.
Aise, poleni sana kwa ajali iliyotokea hii.
Asante sana ndugu.
Poleni sana.
Asante
Labda wewe sasa ni jambo gani ambalo pengine unaweza ukatufahamisha lililotokea?
sana. Kwa kweli hapa kueleza vizuri nitashindwa kwa sababu sisi wenyewe ni ghafla tu tumeona hii ajali ilivyotokea.
Naam.
Kwa hiyo hatujajua ni chanzo nini.
Naam.
Kwa hiyo tumeona tu ghafla, kwa hiyo sisi ni majirani hapa, kwa hiyo tumejaribu kukimbilia kuangalia ajali jinsi ambavyo imeelekea, kwa baadhi ya watu tumeokoa.
Ndio. Labda sasa nini ambacho unaweza kuzungumza wewe kama jirani, kwa sababu tunaona mlima huu ni kipindi kirefu ajali hizi zikitukia, lakini wakati wote tunaona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa isha saini mkataba wa ujenzi wa njia nne ambayo itatoka sasa Nsalaga mpaka airport, uwanja wa ndege wa Songwe.
Mimi nafikiri japo ujenzi unasema unaendelea, auendelee, kwa sababu mimi naomba ujenzi ufanyike kwa haraka sana, ili hizi njia nne zifanyike kwa haraka, ili hata hizi ajali kidogo ziwage hazifanyiki.
Naam. Naam.
Mimi nafikiri ndio hivyo, njia ni ndogo, ndio maana ajali zina.
Aise kaka, kwa majina unatambulika kama nani?
Kwa majina nitambulika kama Isaya Mazembe.
Aise, poleni sana kwa ajali iliyotokea.
Asante.
Labda pengine unaweza kaeleza nini, kwa sababu moja kwa moja tunakuona mbele ya tukio hili, labda pengine nini ambacho pengine umeshuhudia?
Mimi ndo nafika saizi.
Naam.
Kwa huko nilivyoshuka tu hapa ndio nikatambua ile sweta.
Naam.
Kwa hiyo jamaa tumetoka naye kazini hapa sio muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Ndio akasema twendage. Mimi nikamwambia subiri, kama unatangulia basi tangulia. Mimi ngoja nibaki kwanza, ndo nikabaki. Nikapanda gari nyingine nyuma, ndo nilivyokuja hapa ndo nishangaa na nikuta hii sweta na alifika yake.
Na ina maana wewe umelitambua sweta.
Nimetambua sweta.
Kwa hiyo mkiwa kazini yeye alikuambia anataka kutangulia,
Sema nataka kutangulia.
na wakati huo wewe haukutaka kuondoka.
Mimi nikasema ba mimi ngoja natulia kwanza, kama una haraka basi tangulia.
Lakini kwa kuwa umetambua sweta, labda pengine huyo ni nani yako, pengine
Huyu ni mfanyakazi mwenzangu.
ni mfanyakazi mwenzako. I say pole sana.